Last born vipi?
Fresh, niambie.
Kwema?
Kwema kabisa ndugu yangu.
Siku mingi.
5G, umeiona 5G ndugu yangu. Umezunguka, yani umezunguka sana. Unajua kuna timu zitakuja kukuua zai ndugu yangu. Kuna timu zitakuua. Mara zai kidogo na kuona unaposti huko Morogoro, mara sijui umeenda Tanga. Utachoka sana. Hizi ndo timu ambazo zinaweza zikakupa furaha ukizunguka nazo. Kwa hiyo kwenye mizunguko yako jaribu kuipendelea mizunguko ya wananchi.
Mmeenjoy na mmefurahi.
Tumefurahi, ukiacha kufurahi tu pengine kisasi kimelipwa na hakijatosha. Unajua mechi ilivyokuwa inaanza, Diarra anamtafuta Chazi Hilary Lamfia, uko wapi? Akaangalia Leni Kisu uko wapi? Akaangalia wa mwisho tena Never Tigere yuko wapi? Wana bahati wajaanza. Dickson Job kule nyuma anaanza kumtafuta. Hey, kako wapi kale kakipa ka EF kalichozuia zuia mpaka tuka mechi kaisha tumefungwa 2-1. Hajamuona Fikirini Mapara. Kwenye benchi yuko wapi yule Zuberi Katwila? Hamuoni. Kwa pengine wangekuja wale EF wa kule kwenye mashamba ya mpunga wangeweza kufungwa 7, 8 mpaka 9 mpaka 10. Kama hii ndio EF ambao waandishi wa habari wachambuzi mnaiona imekamilika, imesajiliwa vizuri na wachezaji wazuri, imefungwa magoli 5. Ingekuja ile ambayo tulikuwa tunataka tuwape kisasi, wangekufa chuma 10.
Wachezaji wengine hapa wameonewa kwenye hichi kisasi.
Nani ameonewa?
Walikuwa hawapo hao.
Taasisi ndo imelipwa kisasi. Wachezaji wamekuja kuiwakilisha taasisi. Kwa hiyo waliotumwa kuwakilisha wamekutana na dhahma la Yanga Afrika. 5 tunasema ni inshallah, lakini zingekuwa 7 jambo lingependeza, ingekuwa hewala. Ingekuwa hewala.
Kwa mnakampiga 7.
7 unajua tumewapiga magoli 5. Yalikuwa ni machache sana kwa timu kama EF.
Zimetosha, zimetosha.
Zimetosha kwa sababu tulikuwa tunataka ule msimamo wetu wa kuwafunga watu 5-5 uendelee kusoma. Huyu ni mtu wa 8 kwenye msimamo kwenye zile 5. Sasa Waswahili wanasema mwenzako akinyolewa zako tia maji. EF kashanyolewa, kuna mtu kajificha mafichoni Geita Gold, hajulikani hata na train wapi, zake atie maji. Ijumaa tu ikija hapo sijui ni Alhamisi, za kichwa tunasema nao. Za kichwa tunasema basi. Alafu
8 wanapiga 5-5.
Ukiacha magoli 5 tuliyomfunga EF, kilichonifurahisha sana leo kiwanjani. Unajua leo nimewahi kuja mpirani. Nimekuja saa 11 na dakika 10. Nimekaa upande wenye scoreboard ya matokeo. Nikaibia hivi mazoezi ya Azam kama ndo mazoezi ya kwenda kucheza na Yanga zai. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kuna nini?
Wana train kawaida sana kama wanaenda kucheza na TRA afu wanakuwa wacheze na Yanga bana, ile sio ile training yao.
Si wanaficha mazoezi yao kwa sababu
Gamondi kocha wa Yanga anakwambia they play like training. Sasa au ni Yanga wanacheza kama mazoezi. Sasa yale mazoezi ndio nayaona ndugu yangu. Sioni, yani sioni hata kama 5 naziona ni chache. Kuna 7, kuna 8. Kama waliona wananchi tuko uwanjani wakaamua kutuzuga sawa. Ila kama ndo mazoezi ndo programu yao ya mazoezi ilikuwa ni ile, wamepoteana. Yani wamepoteana sana. Na sijui mpaka nikawa nauliza watu, wale ni Yanga ni Azam under 20 au ni Azam senior team? Watu wakaniambia wewe umuone Akaminko, umuone Bwana Faisal.
Nani limekukosha sana usielewa au nani umefurahia alivyofunga goli?
Kila mtu kafanya kwa best yake. Ukianza kumrate Azizi amefanya vizuri. Pasi zile za magoli alizozitoa ni karibu 3 sijui ni 2 zile. Umeona sasa hizo namba tu zinakwambia mchezaji alikuwaje kiwanjani. Mtu aliyenifurahisha sana ni Augustine Okra. Nilikuwa nahitaji afunge goli ili aendelee kuwa mtulivu zaidi anapolisogelea goli la mpinzani. Amekuwa akizicheza hizi mechi za nyuma vizuri sana, lakini lilikuwa linahitajika goli la kuseta akili yake na kuanza kutafuta goli liko wapi, mfungaji yuko wapi na kuweka zile pasi za mwisho. Kwa nadhani Okra amecheza mechi vizuri sana tokea ameingia. Kibabage pia kuni disappoint, amecheza vizuri sana mpaka tukamsahau kama Lomalisa ameanzia bench kule. Kwa hiyo nadhani kila mtu Yanga alicheza vizuri. Hata EF sio kwamba amecheza vibaya, ukiacha kufungwa magoli 5 waliofungwa, wamecheza vizuri sana kipindi cha pili. Duke Abuya unamuona kabisa mchezaji kabisa ana kitu. Takei Morris unamuona kabisa. Rafael Daudi Loti ni pengine tu vipimo havikuwa sawa, angeweza kumuotea DR. Na sio tu angeweza kumuotea, lazima wasifie mabeki wa Yanga. Solid compacted defenders wamecheza vizuri sana. Kuna nyakati ulikuwa unajua Yanga wanaenda kuconcede, DR anatokea anaibuka anakuwa man of the show. Kuna nyakati unasema pale anafunga Duke Abuya, Unamuona Baka amefika. Kuna nyakati unasema Jobu ashapitwa anaenda kufunga, anakuja ana clear DR. Kwa hiyo nadhani wamenyimwa sana magoli na beki za Yanga. Sio kwamba ni timu mbaya, ni timu ambayo inaweza ikaenda kumfunga timu nyingine ya kwenye ligi. Hii Ihefu unayoiona inaweza ikamfunga Simba kwenye ligi kwenye mzunguko wa pili. Kwa hiyo nadhani walicheza vizuri, lakini walikutana na timu bora sana kiwanjani.
Shukrani.
Shukrani sana ndugu yangu.